Kufanikiwa kukamata bangi viroba vitano na gari iliyokuwa ikisafirisha bangi hizi. Tukio lenyewe lilikuwa hivi: kabla ya alfajiri katika barabara ya Bagamoyo ambayo inatokea kule Msata kuelekea Dar es Salaam. Katika barabara hii sasa ya Bagamoyo kulipita gari moja namba T871 AUS Toyota Premio ikiwa na watu wawili wakisafirisha bangi viroba vitano kutoka mkoa wa Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Watu hao, mtu wa kwanza ni Mohamed Ramadhani na mtu wa pili ni Shomari Yusuf. Wote hawa ni wakazi wa mkoa wa Morogoro. Mafanikio ni mkoa wa kioperesheni. Ni mkoa wa kioperesheni kwa maana kwamba tuna barabara mbili kubwa ambazo zinapitisha bidhaa zote kutoka Dar es Salaam na kuingia Dar es Salaam. Kwa hiyo huwezi kwenda Dar es Salaam ukiwa na mzigo usipite mkoa wa Pwani, na huwezi kutoka Dar es Salaam ukiwa na mzigo kwenda mikoa jirani, Morogoro, Dodoma na mikoa mingine hata nje ya nchi bila kupita mkoa wa Pwani. Kwa hiyo mkoa huu ni mkoa wa operation. Sisi tuko operation kila siku, tuko barabarani. Kutokana na hizo operation tunazozifanya ndio maana tunapata mafanikio makubwa haya. Na wewe mwenyewe tumesafiri tu umeona barabarani askari walivyotapakaa. Kwa nia njema kukamata vitu kama hivi. Sasa hizi ni bangi.
Usalama katika kata hii ya Kiwangwa majira ya alfajiri jana saa 11 tukaitilia gari hii mashaka tukiwa barabarani, askari wakaisimamisha, ikakataa kusimama. Tukawasiliana na wenzetu wa maliasili wakafunga geti pale Kiwangwa Center. Ilipokuta geti limefungwa ikageuza kwa kasi sana kurudi tulipokuwa. Bahati nzuri ikakuta sisi tumeshasogea maeneo ya Kiwangwa Center, tukapaki gari ya polisi tukaisimamisha. Katika kusimama ndio ikawa na sita sita kusimama, kama mtakavyokuwa mmeiona, ikaenda ikagonga pembeni, alafu ikasimama. Tukafanikiwa kukamata watuhumiwa wawili, lakini ndani tukakuta sasa viroba 5 vya bangi, viroba 6 vya bangi.